Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Septemba 12 mwaka 2019 amefika katika ofisi ya ubalozi wa Zimbabwe nchini kwa ajili ya kutia saini kitabu cha kumbukumbu ya maombolezo kufuatia kifo cha rais wa zamani na muasisi wa taifa la Zimbabwe Mzee Robert Mugabe kilichotokea mwishoni mwa wiki iliyopita nchini Singapore alipokuwa akipatiwa matibabu. Katika salamu zake za pole kwa wananchi wa taifa la Zimbabwe, Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema amepokea kwa mshtuko taarifa ya kifo cha Mzee Mugabe kutoka nchini Singapore alipokuwa akitibiwa, hivyo amewataka wananchi wa Zimbabwe kuwa na subira na uvumilivu katika kipindi hiki cha maombolezo na maandalizi ya mazishi ya Mzee Mugabe. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina. Donald Martin, Bahari TV Online.